Bana, karibu sana kwenye exclusive interview yetu leo. Tumepata bahati ya kutembelewa na legend wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee. Of course ana vitu vingi sana anataka kuongea na Watanzania, na kama mnavyojua tarehe 12 mwezi wa pili, kama sikosei, niko vizuri kwenye tarehe, tunazindua album ya 9, eh?
Uko sahihi. Albamu ya nane.
Ha, ya nane, mbona kama kumbukumbu zangu ya 9? Ya nane, eh?
Hapana, ni ya nane.
Yes, inaitwa 20.
Inaitwa 20.
20, yeah. Of course nataka tupate mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinakuja. Ana album 7, hii ni ya nane. Kitu gani ambacho kinatofautiana katika album moja na nyingine? Je, ni trend ya muziki au ni kitu gani? Vitu vyote tutapata kutoka kwa mkongwe wa Bongo Flava Lady Jaydee. Asante, ni Telmando, nyuma ya kamera uko Belege. Karibu sana Bongo 5.
Asante, nashukuru.
Na sisi itakuwa mara ya kwanza hii?
Hapana.
Mara nyingi sana.
Hapa nimeshakuja mara kadhaa.
Yeah. Kwa haraka haraka hauna haja ya kujitambulisha, kila mtu anajua wewe ni nani, na mimi naomba tuanzie moja kwa moja kwenye album. Tuna album hii, ni album ya nane.
Okay.
Alafu album zako tuna introduce kicorporate sana. Hatufanyage tu ili mradi album inatoka basi, yani lazima tufanye tukio la kicorporate sana. Ni kwa sababu ya kongwe wa muziki, unataka vijana wajifunze, au kuna mazingira fulani ambao unatakaga watu wayajue kutoka kwako?
Hapana, unajua mara nyingi unapofanya muziki lazima uwe unajua target market yako ni ipi.
Yeah.
Kila mtu ana soko lake na kila mtu ana watu wake.
Yeah.
Japokuwa naamini kabisa wapo watu wengine ambao ni wa tofauti na nao wa target ambao pia ni wateja wangu.
Yeah.
Ndio maana nimekuwa nikifanya show zangu za kiingilio kikubwa na nyingine za kiingilio cha kawaida ili kila mtu aweze kufika.
Yeah. Yeah.
Kama mwaka jana Septemba niliweza kuaccommodate kila mtu kwa sababu kulikuwa na VVIP, kukawa na VIP, alafu kukawa na regular pia.
Yeah. Yeah, nakumbuka, yeah. Nakumbuka.
Isipokuwa hii album launch kwa sababu ni ya watu wachache tu, ni watu 300, ni kitu exclusive kwa ajili ya kutambulisha album. Ndio maana nimeona nifanye kwa bei hiyo. Lakini baada ya hapo sasa nakaribisha shows zingine za kiwango chochote kwa sababu nia yangu ni kumfikia pia kila mtu.
Okay. Kila mmoja.
Yeah.
Na nahisi ndio swali moja ambalo wasanii waga wanaulizwa sana. Mikoani watu watampataje Lady Jaydee kwenye show, kwa sababu hatujamuona kwenye show muda mrefu sana.
Huwa naenda mikoani pia kwa sababu mwaka jana wakati nimefanya miaka 20 nilienda na Mwanza pia.
Yeah, nakumbuka ile kwa Mwanza.
Na mwaka huu nilikuwa nimepanga niende labda Arusha na Moshi, lakini ni vitu ambavyo bado tunazungumza na wahusika.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja nitaenda mkoa gani kabla sija confirm. Lakini mimi binafsi ningependa pia watu wa mikoani nao wasisite ku reach out ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Yeah, for sure. Kabisa. Albamu yetu ya kwanza ilikuwa ni Machozi, ilikuwa 2000.
Ya albamu ya kwanza ilikuwa Machozi, albamu ya pili Binti, albamu ya tatu Moto, ya nne Shukrani, ya tano inaitwa ya tano The Best of Lady Jaydee, ya sita inaitwa Nothing But the Truth, ya saba Woman na hii ya nane inaitwa 20.
Yes, Moto. Yeah, the best of Lady Jaydee. Yes. Ya nane ni 20. Nini 20 kuna nini? Nyimbo ziko 20 au 20 ni miaka 20 ya Lady Jaydee?
Ndio, ni vyote viwili. Miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye game na album yenyewe ina nyimbo 20 pia.
Yeah. Okay. Nini ambacho tunazingatia tunapoachia album moja kwenda nyingine? Kuna aina ya fulani ya mziki unatakiwa utolewe kwa kipindi husika, au tunaachia kwa sababu tuna lengo fulani la kukamilisha, labda nifikishe album 10?
Unajua muziki ni hisia.
Yeah.
Kwa hiyo pale unapohisi kuwa nataka kufanya hivi ndio unafanya.
Yeah.
Lakini vile vile unaweza ukakaa ukaplani labda mimi baada ya miaka 5 ndo nitatoa album au labda baada ya miaka 2 ndo nitatoa album. Kwa hiyo ni hisia zilizochanganyika na mipango.
Yeah. Kitu mojawapo ambacho kilimuibua Lady Jaydee ilikuwa ni zile competition ambazo zipo kwenye radio. Piga simu, najaribu kushindanishwa, nikapata nafasi ya kwenda kurekodi kwa Master J kama sikosei. Yeah, havipo sasa hivi kwenye industry yetu. Unahisi vinamisi kuibua vipaji vile ambavyo ni halisi, kwa sababu watu wengi wanaamini watu wanashikana mkono kwa sababu ya undugu na nini. Wewe ulipiga simu aliyakuwa hujulikani kwenye radio.
Okay.
Yeah.
Unajua muda unabadilika na matukio nayo yanabadilika.
Yeah.
Huwezi kuishi kama mwaka 1980 wakati tuko 2020, 2021.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa pia hakuna hata haya mashindano ya kama hizi tuseme ya vitu kama hivyo.
Labda East Africa Got Talent na nini. Yeah.
Lakini sasa hivi vipo. Kwa hiyo watu wana options nyingi za kwenda sehemu wakasikika.
Yeah.
Lakini kwa zamani kulikuwa hamna, unapiga simu redioni kama sisi, unaimba, una rap, watu wanakusikia.
Yeah. Yeah.
Ndio kama hivyo ukishinda unapata nafasi ya kurekodi studio. Sasa hivi opportunities zipo nyingi.
Yeah.
Kuna Instagram, kuna ma Facebook.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukajiposti huko tu mtu akakuona, akapenda unavyofanya. Kwa hiyo ni muda unabadilisha mambo na hali.
Yeah, sure. Yeah. Okay. Moja ya kitu ambacho kilisababisha labda Lady Jaydee aitwe Komando ni kwa sababu aliamini yeye kwenye talenti yake bila kuamini msichana, bila kushika mkono Hawezi kufanikiwa. Uliamini mimi hata nisiposhikwa mkono nitafanikiwa. Kuna kitu ambacho ulizungumzia kuhusiana na rushwa ya ngono na nini, wasichana wengi wanaamini sana siwezi kufanikiwa bila kushikwa mkono. That's why wasichana wachache sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Unahisi ni kwa nini hii imani inakuwepo kwa wasichana?
Okay, kushikwa mkono sio kitu kibaya, lakini kushikwa mkono vibaya kwa njia mbaya ndio kitu kibaya. Kwa sababu hata mimi siwezi kusema sikushikwa mkono kabisa kwamba nikatoka tu nikajiweza mwenyewe wakati nilikuwa sina pesa, sina chochote.
Yeah.
Lazima uwe na wadau, lazima uwe na watu ambao wanakusupport. Ikiwa kwenye mstari haina neno, lakini ikiwa kwenye kutumika labda au kulazimishwa kufanya kitu ili ndio uweze kufanikiwa, hapo kidogo ndio huwa pana wakwaza watu.
Okay. Okay.
Ila kushikwa mkono haina neno, kwa sababu hata fans wanaotusupport ni wanatushika mkono.
Okay. Sawa. Watu nyinyi ni watu wa kwanza kabisa kuutambulisha mziki wa Bongo Flava kimataifa. Wanaimba Kiswahili hiki hiki, hakuna kolabo za kimataifa, still bado mziki uliweza kupenya nje ya mipaka ya Tanzania na mkajulikana nje ya Tanzania. Sasa hivi kuna si kama trend fulani hivi, usipofanya kolabo na international artist, sio international actually, msanii wa nje ya Tanzania. Sababu nikisema international, wasanii international wanajulikana. Yaani tu ili mradi msanii wa nje ya Tanzania hujaenda international. Nataka kujua ni kitu gani, ni lugha au ni nini ambacho mlikuwa mnatumia, na kipindi hicho kulikuwa hakuna mitandao, hakuna nini. Lakini je, kwenye hii album tunategemea kuona hicho ambacho Watanzania wanaamini ni international artist?
Okay, kwanza niseme kuwa huwezi tu kusema unaimba afu umekaa kwenu, watu wa nje wengine wakakujua bila kufanya effort za kupeleka muziki wako nje.
Yeah. Exactly.
Hata sisi wakati tunafanya, kama mtakumbuka, Machozi tu albamu ya kwanza imetoka, nilikuwa nominated kwenye tuzo za Kora na Channel O Awards.
Yes. Yeah, Channel O ndo ilikuwa moto.
Kwa hiyo tayari unapokuwa nominated, unapoenda nje unakutana na watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu kushirikiana na watu wengine na kwenda sehemu zao au wao kuja sehemu ili wote muweze kubadilishana muziki.
Okay. Yeah.
Lakini ukisema umekaa sehemu moja ni ngumu muziki kusafiri, kwa sababu mtu hawezi akafuata kazi yako kama haijui.
Yeah.
Ni lazima ufanye jitihada za kuifikisha sehemu ili ijulikane. Kwa hiyo hata zamani tulifanya collaboration na watu kama kina Mina Nawe, tulifanya na watu kama kina Oliver Mtukudzi.
Yeah. Yeah, Mtukudzi.
Yeah, zilikuwepo, japokuwa kwa sababu kulikuwa hakuna social media, kwa hiyo watu wengi hawawezi kuelewa kama hivi vitu pia vilianza zamani.
Okay. Okay.
Yeah.
Twende kwenye album sasa ya 20. Nani tunategemea kumuona?
Okay, wapo watu wengi sana sana, nimeshirikisha watu wengi wa Tanzania zaidi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nitawakaribisha kusikiliza tarehe 12.
Yeah. Sawa, lazima tuje tuisikize album ya 20 tujue ametuletea kitu gani, kwa sababu najua wasanii wengi wanajifunza kupitia kwa Lady Jaydee. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao una uwezo wa kubadilika na mziki ambao unakuja. Na hata tukiangalia hizi trendi za nyimbo zinavyokuja, baadhi ya wasanii wanakushirikisha, tunaona unaua. Yaani hainaga hiyo, tunasubiria kwa mfano kama verse yako ya pili unasubiria nisubirie Lady, I mean verse ya Lady Jaydee. Unafanya vizuri sana, tumeona umefanya na Harmonize, nyimbo ya kuimba ya mapenzi imekaa vizuri kabisa, ile watu wameisifia, location mlivyovaa, yani imeenda vizuri sana. Imekuja ngoma ya Roma ambao tunamjua ni mwana hip hop mkubwa tu, lakini ulivyo switch, yani hakuna mtu ambaye alitegemea kama ni namna ile ambayo utaimba. Nini ambacho ndo nataka niende pale? Huwaga ni talent ya kweli kwamba mtu anayo au ni nini labda? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wa Kongo wanashindwa kuendana na kasi ya muziki. Wengine unakuta anafanya muziki lakini mpaka atafute kiki na nini ndo aonekane. Sasa hapa nataka kufahamu kutoka kwako. Unaamini hii ni talent ya kweli au ni kitu gani ambacho wewe unahuaga unakifanya ili uendane na kasi ya muziki?
Of course ni talent ya kweli, ndio maana niko miaka 20. Ingekuwa sio ya kweli labda miaka 3 5 tayari chali.
Exactly. Chali.
Kwa hiyo napenda ninachokifanya, na mimi sisikilizi muziki wa aina moja.
Yeah.
Yaani nasikiliza muziki mingi, ndio maana kwenye wimbo wote ule naweza nikaingia.
Yeah.
Alafu ikumbukwe pia mimi kabla sijaanza kuimba nilikuwa na rap. Kwa hiyo sio shida sana, ndio maana chorus za hip hop mara nyingi inakuwa ni rahisi kukaa humu.
Ilikuwa ni rapa. Yeah. Okay, sawa. Tuambie basi kwa haraka haraka kwenye album tutegemee kitu gani kipya?
Nyimbo zote ni mpya.
Yeah.
Hakuna hata wimbo mmoja ambao mmeusikia zaidi ya Good Vibes. Kwa hiyo upya ndio huo kwamba kila kitu ni kipya.
Yeah.
Sio ile album ya kwamba nilishatoa nyimbo 5 huko kabla labda mwaka jana afu ndo nakuja nazijaza naunganisha na zingine. Hapana.
Okay.
Nyimbo zote kwenye album ni mpya.
Tunamaliza huu mwaka na album tu.
Yeah, nyimbo 20 zinatufikisha mpaka Disemba.
I say nyingi sana.
Hata ukiamua usikilize kila mwezi haziishi.
Kila mwezi.
Kwa sababu mwaka una miezi 12, album ina nyimbo 20.
Yeah. Yes, 20.
Kwa hiyo hapo saa nyingine itabidi mwe mnapata nyimbo mbili mbili kila mwezi.
Kwa kila mwezi.
Yeah.
Na sitaki tuambie kwamba tunaweza tukachukua miaka miwili kwa album moja. Tusitoe nyimbo yoyote katikati.
Sina chochote cha kuahidi.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo. Mbona ni album ya mwisho nimetoa 2017, afu sasa hivi 2021 nimetoa nyingine.
2017 mpaka sasa hivi. Na hapa tumekutana unashirikishwa tu.
Lakini nimetoa ya nyimbo zingine kadhaa kama mbili, nimeshirikishwa pia na watu wengi.
Yeah.
Unajua muziki sio tu ile release release release.
Okay.
Kila mtu ana namna yake ya jinsi ya kujipanga. Kwa hiyo unaweza ukatoka wimbo wa mtu mwingine nimeshirikishwa pia, bado still ikawa ni JD yuko humo.
Okay.
Kama ambavyo imekuwa mwaka jana nimeimba na watu wengi mpaka watu saa nyingine wanasahau kama hata sijatoa.
Yeah. Yeah, for sure. Okay, kitu gani ambacho nategemea wafanyie mashabiki zako nje ya mziki ambacho unaona kiko corporate?
Sijui ni kitu gani ninachoweza kuwafanyia, lakini naweza nikapokea maoni waniambie pengine labda wangependa niwafanyie nini, kwa sababu sawa, karibu.
Mimi nianze. Mimi naona mapishi yana sometimes waga na unajua si vijana tunapigaga pigaga. Sometimes waga napita pale.
Ah, okay. Oh, unataka nianzishe kipindi cha mapishi? Mapishi yapo, kuna page yangu inaitwa Lady Jaydee Recipes.
Yeah.
Humo mara moja moja huwa naonyesha vyakula sehemu nazoenda kula na vitu vingine ninavyopika.
Yeah.
Kwa sababu mapishi pia nahitaji muda. Mimi napenda, ni passion yangu.
Yeah, for sure. Yeah.
Kwa hiyo, yeah, pengine siku moja inaweza ikawa.
Ikawa ukaanzisha kipindi cha mapishi kwa unafundisha
Kipindi, inawezekana kabisa. Kwa sababu nilikuwa nataka pale nyumbani kwangu nijenge jiko nje. Pale nijenge jiko nje alafu niweke bustani ya nyanya nini. Kwa hiyo hata nikiwa na shoot hivyo mapishi moja kwa moja straight from my garden. Nyanya nachukua hapo, vitunguu nachukua nini, kila kitu napika hapo. Sasa hiyo ndio itakuwa inaleta halisi. Labda nafuga na kuku kadhaa hapo, naingia bandani namchukua namchinja, watu wanaona kila kitu kinapikwa fresh.
You know. Yes. Kinarekodiwa kila kitu yani ili watu wajifunze.
Kabisa.
Okay, sawa.
Wakaribishe tarehe 12 Serena Hotel. Kiingilio ni 200,000 kwa mtu mmoja, meza ni 2 milioni kwa watu 10.
Yeah.
Kutakuwa na vitu vingi vizuri, red carpet, good vibes, welcome drinks, bites na vitu kama hivyo. Lakini performance pia ya 3 hours kutokea saa 3 kamili mpaka saa 6 usiku.
Wow.
Kitu kimoja kizuri ni kwamba kwenye red carpet tutafanya vitu tofauti na vile ambavyo vimezoeleka, yani kupita tu kupiga picha na kuondoka, hapana.
Watu wamezoea.
Yani red carpet yenyewe tu kwanza itakuwa kama show. Alafu hapo ndo unaingia kwenye show ndani.
Unaweza ukatuelezea kidogo?
Yani tutakutana meet and greet, kubadilishana mawazo. Unajua saa nyingine pia hiyo ni, yeah, hii ni kama pre-Valentine party.
Okay, hapo ni red carpet. Yeah.
Kwa hiyo na saa nyingine hizi ndo sehemu za kukutana, sehemu za kukutana hata na mpenzi mpya.
Hii Valentine tarehe 14. Yeah.
Unajua huwezi jua, unasema nilikutana naye bwana Serena kwenye show ya JD, hatimaye tumeoana.
Yeah, Jide. Yes. Na ukiangalia na sehemu ambayo inaenda kufanyikia Serena, right?
Umeona? Yeah, Serena.
Wow. Ah, mimi nategemea kuona amazing show.
Yeah, nawaambia tu wavae vizuri kwa sababu sehemu yenyewe ni classy.
Yeah.
Kwa hiyo wavae wapendeze, magauni ya kuburuza ya red carpet, watu wapige suti zao za maana sana.
Hey. Hakuna color special?
Sitaki kuwawekea color special kwa sababu
Si pre Valentine Day.
mtu avae anavyopendeza.
Yeah.
Ni mwanzo nilifanya hivyo lakini nikaona watu wanasema, oh, hela nyingi alafu unatupangia na nguo. Haya, vaeni mnavyotaka.
Okay. Mimi nakushukuru sana. Karibu sana na naamini tutakuwa wote siku ya Serena tarehe 12.
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, shukrani.